Utaratibu wa siasa za tuhuma na matusi. Hayo nchi yetu. Wala hatutaweza kupima viongozi kwa matusi na tuhuma. Tutawapima viongozi kwa rekodi yao. Mambo ambayo hayana maana ni matusi ya nguoni ya siasa za mahitaji. Tuachane nazo. Udhanini watu kwa rekodi yao. Wewe umefanya nini toka umekuwa kitu fulani?
Peoples! Peoples! Peoples!
Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa leo amechukua rasmi fomu ya kuwania nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lowassa aliyeongozana na mkewe Regina Lowassa na kulakiwa na umati mkubwa wa watu mara baada ya kuchukua fomu hiyo alikuwa na haya ya kueleza.
Natekeleza maelekezo ya mwenyekiti wa taifa marehemu Mwalimu Julius Nyerere. Kwa vipi? Alisema Watanzania wanataka mabadiliko. Wasipoyapata ndani ya CCM watayatafuta nje ya CCM. Lakini ningependa kutahadharisha vitu viwili. Kwanza ni kuwaomba kujiandikisha. Wale ambao hawajajiandikisha wajiandikishe, kila mtu ajiandikishe. La pili, wale waliojiandikisha watunze shahada kungoja tarehe ya uchaguzi.
Naye mwanasheria mkuu wa chama hicho Tundu Lissu amemtoa hofu na kumtaka Lowassa kuanza mara moja mchakato wa kujitambulisha kwa Watanzania nchi nzima.
Kuanzia tutakapokupa fomu hizi, una haki ya kuzungumza na Watanzania, ya kusafiri kila kona ya Tanzania kwa njia yoyote ile utakayoiona inafaa, kwenda kujitambulisha kwa Watanzania wanaokufahamu vema, kuwaambia kwamba wewe ni mgombea urais aliyependekezwa na Chadema.
Aidha, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na kuwashukuru wafuasi wa chama hicho waliojitokeza kwa wingi kumlaki Lowassa alikuwa na haya ya kusema.
Tarehe 4 mwezi wa 8 ndio siku ya mkutano mkuu ambao utapitisha rasmi jina la mgombea urais na mgombea mwenza. Na hali kadhalika mkutano mkuu huo utapitisha rasmi ilani ya uchaguzi itakayotumiwa na chama chetu na hatimaye na umoja wetu